Ushirikiano wa ndugu yetu hapa Farouk Kibet, yeye ndio anaongoza jeshi hili, ndio mimi nimefika hapa, na tumekuja hapa kwa upendo, tumekuja hapa kwa amani, tumekuja hapa kwa urafiki, tumekuja hapa kama Wakenya ili tuweze kuchangia, muweze kujiendeleza nyinyi wenyewe. Mnafurahia hiyo? Mnafurahia? Na mimi nina imani moja, mkitoka hapa mtakuwa na furaha, kwa sababu mtakuwa muko hapa mmepigwa na jua, lakini tukiondoka mnahesabu mapato yale ambayo mmepata. Sisi hatuji hapa kwa fitina. Hii timu iko na Farouk haina fitina. Hii timu haina ukabila. Tunakuja kushirikiana kama Wakenya ili muweze kujiendeleza wenyewe. Wale wenzetu wakija wanadumisha ukabila, wanaleta mateso, wanaleta hasara, wanaleta chuki. Wakiondoka hata nyinyi hamuna raha. Lakini leo mtaondoka kwa timu hii mkiwa mna furaha, kwa sababu sote tumebeba fedha za kuachia hapa. Sisi Pwani tushaamua Mheshimiwa Ruto two term. Nyinyi mnasema nini? Nyinyi mnasema nini? Nione two term kwa mkono. Asante sana. Na iko sababu kwa nini tunasema two term. Yeye alipewa serikali hii ikiwa haina kitu kabisa. Uchumi ulikuwa mbaya sana, na hata wengine walikuwa wanategemea baada ya miezi 2 serikali itaanguka. Lakini leo ameshikwa na haya. Mheshimiwa Rais amekwenda nao miaka 3 tukiwa mambo ni mazuri sasa. Mnasemaje? Si mnaona two term? Ameshikilia taifa kwa umoja. Kuna watu ambao walikuwa wanataka kuiwacha hii serikali iingie katika umwagikaji wa damu. Walikuwa wanataka kumwaga damu kwa taifa letu. Wao hawana imani na watoto.